Kanjo, yani watu wa GITHURAI wameamua kufanyia Kanjo ile kitu. Hmm? Ha? Watu wa GITHURAI wamefanya Kanjo atoroke na mguu. Yani Kanjo amenona, lakini mbio yenye anatoa. Wallahi hawatawahi rudi hapo. Hao hawatawahi rudi hapo. Huyo akitumwa hapo atasema tu awacha nitume mwingine. I swear. Hey, kumbe wanono pia wanakimbianga. Hmm? Kumbe watu wanono pia wanakimbia. In fact yeye ndiye amekimbia mbele hata kushinda mwenye amekonda.
Mazima.
Hey, poleni sana Kanjo.
Kanjo wameona moto huku. Oh, this is bad. Ai, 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 ai. Hao ni Kanjo GITHURAI wameona moto huku. Wamekimbizwa mbio. Aya, huyu ni Kanjo amechapwa, which is very bad. It is not good to kuwachapa, kutoa mtu damu. This is bad. This is also one of us. Wanafaa pia kuangaliwa. Unaweza ona ile mbio wanakimbia.
Right, welcome back to our YouTube channel. So, of course kama kuna watu wenye pia wanasumbuanga watu manze. Sana sana ma-hustlers bana ni makanjo. Sana sana wa town CBD. Like yani hawa wasee like, watakangi kuona mtu anafanya kazi yake peacefully. Like Kenya is hard manze. Everything is hard, everything is it's high manze, maisha ni ngumu. So there's no anything bad of someone hustling. Na sasa lakini sasa kanjo mara wakimbize, mara they arrest them, and at the end of the day what they want is money. Unaona? So today waking up in the morning I was just nilikuwa pale kwa Instagram kidogo kidogo hivi naona kuna mtu anatolewa mbio. So of course this actually happened in GITHURAI. Kanjo walitolewa mbio bana. I think they went to take money somewhere and those people did not even entertain them at any minute. Ile vita walipewa hapo. Na sometimes I feel bad for them, but at the end of the day pia sometimes pia they deserve this thing kidogo. Wanafaa kutandikwa kidogo. Kwanza some of them, I'm not saying that all kanjos are bad, but some of them or some spoiled of, yeah, they are bad and they are misusing that name kanjo. So I want you to combine some videos here of kanjos being shown dust. I want you to see them. Then you'll tell me your opinion down there on the comment section. And of course, don't forget to like this video. Don't forget to comment. And of course, don't also forget to support the channel. 3652967 is my till number. See the videos right away.
Toa hongo, toa hongo, toa hongo.
Bibiani hongo my Twende kwa ofisi ulipie. Hata utapewa receipt.
Twende. Twende.
Hata unapewa receipt.
Twende, let's go.
Officially.
Let's go.
Unapewa receipt.
Let's go.
Yes.
Think me I'm scared.
Twende state, twende state dereva.
Me I'm a Kenyan, I'm not a foreigner. Mnanyanyasa watu, watu hawaongei, mnanyanyasa watu, mmekalia Wakenya, Wakenya hata hawawezi ongea. Let's go.
Twende kwa ofisi, twende kwa ofisi.
Hakuna kupeana hongo, let's go.
Hata mimi nimerekodi.
Twende.
Wacha twende, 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 twende kwa ofisi, twende state, twende state.
Let's go.
Utaingiaje kwa Uber yenye nimelipa ati askari wa kanjo?
Sawa, hiyo imeisha.
Askari wa kanjo wapi? Tunaenda mahali unaenda ndio unaenda.
Hapana madam, imeisha.
Mahali unaenda ni ndio unaenda.
Please, please.
Please, please nini?
Tulia, tulia, tulia hapo, tulia hapo.
You are going to where I'm going?
Sawa sawa.
We are going there.
Sawa sawa.
Mnataka kutuharibia kazi kwa nini?
Hapa.
Ati naitisha Uber ati naitisha Uber alafu unaingia ndani ya askari ya kanjo.
Mnatuharibia kazi kwa nini?
Sakaja ndiye amekutuma.
Sorry.
Ni Sakaja Sorry for what?
Umetumwa na nani? Sorry meaning what? Sorry for what?
Let's go.
Allah, utaingiaje kwa Uber ya mtu amenini Uber, unaingia ndani? Ati askari ya kanjo. We don't have money to give you.
No, mimi sitaki pesa.
Mbona mnakuanga hivyo? Hiyo ilikuwa kitu ya kunikalia kwa gari yangu. Tunaenda na we hadi mahali naenda. Na kupeleka hadi kwangu saa hii, nikupeleke kwa nyumba na hii gari utoki ndani. Mbona unaingia kwa gari yangu? Wewe ni traffic police. Na kufanyia hivyo juu mbona unaingia kwa gari yangu? Nataka kupark hapo, huwezi turn hivyo, huwezi park venye nilikuwa nakuja hivyo. Ningekwambia hivyo, hiyo ni kitu ya mtu anafaa kukwambia. Tunaenda na we mahali naenda. Mnasumbua Kenya, watu wako na stress. Mbona umeingia kwa gari yangu? Mbona umeingia kwa gari yangu?
Kanairo na maskari wa Kanairo wamepata tabu sana, DJ Ian.
Eh?
Kimewaramba.
Hey, moja stima.
Yaani
Gari lienda car wash cha lazima.
nasemaje? Nilikuwa nauliza kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira.
Ehe. Geoffrey Mosiria, katibu
Alikuwa wapi? Alikuwa wapi Mosiria?
Alikuwa na zingizingi huku outside.
Guys, this is what has happened county ya Nairobi.
Alikuwa nowhere to be seen.
Kanjo, unajua kumekuwa na claims kwamba wale watu ambao walikuwa wanapaka watu kinyesi, wale vijana walikuwa wanapaka watu kinyesi wamerudi. So mtu anabeba kinyesi, toa ama nikupake. So kwa sababu labda unaenda kazi, unaenda important meeting, ama unasafiri na uko mbali, inabidi una part with something ili wasikupake kinyesi. So Kanjo aliwa round up hao vijana.
Moja kwa moja.
Vijana namna kama 17 wakawatia ndani ya ile pickup ya county.
Ndani ya nini? Pikepu.
Imeandikwa pale Make Nairobi work.
Something something something. Hey. Ilikuwa imeandikwa hivyo? Wallahi.
Make Nairobi work. Wako kule ndani. Unajua ile imefungwa paka na singenge. Imepigwa wire mesh. Madirisha yapo lakini pia imepigwa wire mesh ndio usitoroke. So ametiwa vijana mle ndani hivi. So Kanjo akienda nao ili kuwapeleka angalau kwa station, wale vijana kubwa walikuwa pia wana kinyesi tayari wamevibeba.
Wasema walikuwa na pact.
Wakajipaka na wakapaka gari.
Vijana walikuwa wamesaji set.
You know, yani this story. Walivyopaka gari wakajipaka, sasa unajua maafisa sasa wakaanza kusema, hey, itakuwaje? Ikabidi wa call in reinforcement, wakaitisha fire.
Wakaita nini?
Gari ya fire. Noni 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 noni. Ikafika pale zima moto.
Zima moto.
Mwanangu akaona fresh. Cha.
Kawasha bure.
Vijana wakaoga, gari likaoshwa likang'ara.
Wakang'ara.
Harufu ikaisha.
Uko sure?
Sasa wakati ambapo gari likaoshwa, bwana waka ninio tena.
Unajua na wajanja siku tuliko, si ndio?
Ehe. Bwana wakafanya nini? Wakaenda haja kubwa tena.
Na
Alafu wakajipaka na wakapaka gari tena.
si moja, si wawili, si watatu.
Wote saba.
Wrong rende.
Nasemaje? Sasa you can imagine kinyesi chako mwenyewe harufu yako huwezi. Sasa you can imagine kwa watu saba tofauti.
Funke.
Na wanavyokula uelewi.
Hata labda mwingine ni kitenge alitoa.
Kulipa na wewe ni kanjo. Wewe ni kanjo wa aina gani? Anakula na anakosa kulipa. Anakula na anakosa kulipa. Anakula na anakosa kulipa juu ya
Na umevaa, unachoma bro, unachoma na umevaa uniform.
Taxi gani? Taxi gani hiyo unamchukulia? Juana unakula, Juana unakula, Juana unakula.
Lipa, lipa, lipa.
Serikali jina. Bana. Juana ndio unakula na unakosa kulipa.
Hakuna mtu anakuongea ufala. Hakuna mtu anakuongea ufala. Hakuna mtu anakuongea ufala bana. Hakuna mtu anakuongea ufala.
Sisi tunatafuta. Sisi tunatafuta kama wewe.
Ukanala tu bro.
Mbona? Achaneni na yeye. Mbona mnachukua mimi na report mimi ni reporter. Mimi ni reporter. Tuko kazi. Mwacheni. Hawezi chukua.
Vile tu nimesema, not all kanjos are bad, not all every not kuna kwa watu wenye they are good and they are doing a good job, but there are some people wenye sometimes wanafaga kutandikwa kidogo. Na unajua Wakenya ni watu wenye wanajua kufanya kazi vizuri. Wakifika ni hapo kwa kufinya, wanafinya. Na Wakenya wakisema no ni no.
Kwanza as long as wanajua ati hauna bunduki, wakisema no ni no. So yeah, that is what has been trending today that happened in GITHURAI. Na watu wa GITHURAI, nyinyi pia mko na mambo, eh. You guys, juzi juzi tu hapa hata siku jaisha, mlichukua gari ya polisi. Tena sasa hiyo mnatoa kanjo mbio. Hey! Mnataka aje na serikali bwana? Mmeamua aje na this government? Mmesema they will never have peace. Ni mbaya, but it's a good thing. Sometimes kuna kama mtu anacheza na biashara yako manzee, ana deserve bana. Kenya is very hard for you to play with someone's money bana. Kenya is very hard for you to unaongezea kuongezea mtu shida zako. Unalipwa, unataka bado uongo. That is very bad. Otherwise, you can tell me your opinion down there on the comment section. Kama kawaida, don't forget to subscribe, don't forget to like the video, don't forget to share, don't forget to support this YouTube channel by sending anything to that till number 36082967. See you in the next video. Goodbye.